Kwa watu. Shida ile tuko nayo ni kwamba tunatazama watu. Naona Pastor Mwangi anavaa suti, anaweza kunipatia 10,000. Wacha kufocus kwa Pastor Mwangi. Wacha kufocus kwa Pastor Kioko. Wacha kufocus kwa Pastor Peter. Wewe focus to the Lord. Wacha uinue macho yako kwa Bwana. Uondoe roho ya kuogopa. Dikelea mambo makubwa katika maisha yako. Itakuwa yako hiyo unalikia. Sasa naogopa, wewe utakuwa mwoga mpaka Yesu aje. Na unajua Yesu akikuja hachukui waoga. Waoga wote watabaki chini ya jua. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kama baba, nataka kufikisha kwa mjini. Umeshafikisha kwa mjini. Haya.
Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli.
Sikia. Wakati watu wanakuona wewe kama mtu mdogo, Mungu anakuona wewe mdudu. Lakini anakuambia pamoja na kwamba wewe ni mdudu, I the Lord nitakushika na mkono, nitakusaidia. Mimi ni Mungu wa Israeli mtakatifu, a holy God, a holy God. Musa alituma wapelelezi 12 wakapeleleze nchi ya Kanaani. Si mnajua hizo habari? Mnazijua hizo habari? Walipotuma wale watu 12, kwa maana kila kabila ilitolewa kiongozi mmoja, wakatuma wakaambiwa, nendeni mpeleleze nchi. Walipoenda kupeleleza nchi, walikuta kweli nchi ni nzuri, walikuta kweli nchi inamiminika asali na maziwa, walikuta nchi imejaa matunda mazuri, matunda mema ya zabibu. Walikuta nchi ni nchi ifuatayo sana. Kile kitu ambacho kilifanya waogope ni kuona watu wanaishi giant people. Anaki. Wakakuta watu wanaitwa Anaki. Na Anaki mnajua ni watoto, ni uzao wa Lutu. Ni uzao wa wasichana wa Lutu. Maana Lutu alipolala na wasichana wake akazaa watoto. Wale watoto, hakuna mtoto alizaliwa na vidole tano, walizaliwa na vidole sita sita. Alafu hakuna mtoto alikuwa na haiti ya wanadamu, walikuwa na haiti ya majitu. Jaya wakapewa jina wakaitwa Hittite. Eh? Hittite and Anakite.